Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba wakati wote tunatakiwa kutafuta kumpendeza Mungu?
How many of us know that we are supposed to seek unto pleasing the Lord at all times?
Mungu anatakiwa kuwa the center of your life.
God is supposed to be the center of your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Na wangapi wanajua ya kwamba Bwana anakutaka wewe uwe na ufahamu mkubwa sana wa rohoni?
And how many of you know that God wants you to have an extreme high level of spiritual knowledge?
Haleluya. Anayezuia usipate ufahamu mkubwa wa rohoni,
The person or the thing that blocks for you to experience or receive that highest level of knowledge, spiritual knowledge,
wa kwanza ni adui yako Shetani,
the first person is the devil, your enemy, the devil.
but adui yako wa pili ni wewe mwenyewe.
But the second enemy is your own self.
Wewe unaamua kutii au unaamua usitii.
You're the one who decides to obey or to disobey.
Wote tumepewa masaa 24.
All of us have been given 24 hours.
Inategemea ni nani anayatumiaje.
It depends on who uses and how you use those 24 hours.
Kwa hiyo usimuonee mwingine wivu wakati wa kwako masaa yako unayatumia vibaya.
And so don't be jealous about the other person because you didn't use your hours wisely.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio mnanipata?
Are you understanding me? Are you getting me?
Na sababu ya kusema hivyo,
And the reason for me to say that,
unapoishi duniani
when you live on earth,
ukichukua territory katika ulimwengu wa roho,
once you take a territory in the spiritual realm
ukizubaa zinachukuliwa tena.
and you become lazy, that territory will be taken away from you.
Kwa hiyo vita ikija ya kiroho
And so when the spiritual warfare comes about,
ndio inakujulisha una hali gani.
that's the one that will make you realize in what condition are you in.
Biblia inasema
The Bible says,
siku ya uovu ikikujia,
when the day of evil comes,
ukifaint, nguvu zako ni chache.
the Bible says, when the day of evil comes, if you faint, then you're weak, you're not strong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na hizo siku huwa zinakuja.
Amen. And those days usually do come.
Zinakuja kwa taifa,
They come into nations.
zinakuja kwa familia, zinakuja kwenye makanisa.
They come onto families. They come into churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Him.
Ni kitu cha kukiangalia sana.
It's something that you really have to look into.
Let's read the book of Mhubiri 6:7-14. Ecclesiastes 7:14. And I pray that your mind will be here.
Amen.
Hallelujah. Ili ni neno la kutusaidia tuweze kuomba.
This is the word that will help us pray.
Yes. Thank you, Father.
Hallelujah.
Amen. 7:14.
The book of Ecclesiastes, chapter 7, verse 14. Oh. I will read in the name of the Lord. The word of God says, in the day of well-being, be happy. But in the day of trouble, think about this. God has made the one as well as the other, so that man can never know what is going to happen. In the days of my life, I have seen everything, but my life has been worth nothing. There is a right and good man Who is destroyed while he is right and good. And there is a sinful man who lives long in his wrongdoing. Do not be too right and good, and do not be too wise.
Okay, just hold right there. Can somebody read it? Sorry. Can somebody read in Swahili? Grace, can you read in Swahili? The same thing, Mithali, not Mithali, Mhubiri 7:14, 7:14. Kuna siri kubwa sana kwenye hilo neno. That's why I want to dwell in just a little bit.
Amen.
Yeah, kuna siri kubwa sana. Na
There's a big secret in that word. That's why I want to dwell there for a minute.
When you read that verse and think about it, you will be very humble.
Ukisoma hilo neno na ukaliwaza na kulitafakari, utakuwa mnyenyekevu sana.
Alright, nitasoma kitabu cha Mhubiri chapter 7 verse 14. Biblia kwa Kiswahili inasema, I'm not sure what version this is, lakini inasema katika siku za fanaka uwe na furaha, katika siku za maafa utafakari jambo hili.
Okay, just hold right there. I want another version.
Okay, give me a second.
Let me go myself to another version. Yeah. Hiyo anayetumia hiyo awe mwangalifu. Haileti meaning ya you have a Swahili one.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 14. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri.
Umesikia siku ya mabaya ufanye nini? Kwa sababu hakuna baya linalokuja bila sababu.
Ufikiri. Because there's no evil that comes for no reason.
Continue.
Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri.
Yeah.
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu.
That's whole brother. Huyo ni Solomon anaongea.
That's King Solomon speaking.
Sasa mara nyingi tukiwa prophesied, tunashika prophecy tu. That's why you need to read the word of God. Kwa siku ya mabaya itakujaga tu. Hata kama umepewa prophecy utakuwa rais wa nchi.
And so most of the times when we are prophesied, we hold on to the prophecy. That's why you need to read the word of God, because
Kwa sababu hapo anakuambia kwamba amefanya hivyo ili usijue what is next.
And so it tells you in the word that God has done it this way so that you may not know what comes next, that the day of evil will come.
Kwa sababu the days of evil zinakuestablish properly duniani.
Because the days of evil establish you properly on the earth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu yoyote ambaye hajapita kwenye siku za uovu
Anybody who has not gone through the days of evil
anaamini hatapitaga.
does believe in their heart that they will never go through it.
Yoyote ambaye hajapita kwenye heart surgery
Anybody who has never had a heart surgery,
hafikiri hata siku moja kama atapitaga.
they never think that they will go through it ever in their life.
Yeyote ambaye hajafiwa na mume
Anybody who's never lost a husband,
hawezi kuwaza kama siku moja atafiwa na mume na itakuwaje.
they never think that one day their husband will die and what's going to happen.
Mungu anasema anafanya vitu vyote viwili viende sambamba ili usijue what is next.
God says he does both things so that you may not know what comes next. My God, Jesus.
Kule mbele anasema maneno yako yawe machache.
Oh, ahead of the verse, this chapter, it says, let your words be few.
Kwa sababu yako yanakusubiri mbeleni, yako yanakusubiri tu pale.
Because there's some things that are waiting for you ahead. There's some things waiting for you.
And through those things
Na kupitia hivyo vitu,
you be great.
utakuwa mtu mkubwa sana.
Lakini ukitafakari ile neno, you be very humble.
But when you ponder and really think about this word, you're going to be very humble.
Utakuwa unakemea kila ambapo ibilisi anakusemesha vitu ambavyo havieleweki.
You will be rebuking every evil thought from the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namalizia kwa kusema hivi.
I'm going to finish by saying this.
In the realm of the spirit,
Kwenye ulimwengu wa roho,
kuna different lights.
there are different lights.
You and me, we have the light of salvation.
Mimi na wewe tuna taa ya wokovu, mwanga wa wokovu.
Tumeuelewa wokovu tukampa Yesu maisha yetu.
We understood salvation and we gave our lives to Jesus.
Tuna nuru ya Injili.
We have the light of the gospel.
Unaweza ukawa na nuru ya Injili na wokovu, usiwe na nuru ya utakatifu.
You may have the light of the gospel and the light of salvation, but not have the light of holiness.
Haijalishi unafundishwa kuhusu grace mara ngapi,
It doesn't matter how many times you are taught about grace.
wanakuambia mara ngapi na unakunywa kikombe cha grace mara ngapi,
It doesn't matter how many times they tell you and how many times you experience grace.
lakini if you will not learn sanctification,
Lakini usipojifunza kujitakasa,
kuna battles hautaweza kuzifight.
there are battles you will never be able to fight.
You will wrestle with the enemy and he will be victorious.
Utakuwa unapiga mieleka na shetani na atakushinda.
People of God, God is holy.
Watu wa Mungu, Mungu ni mtakatifu.
Yesu alisema kwamba shetani hakuweza kumshinda
Jesus said the devil was not able to defeat him because when he came to Jesus,
kwa sababu alipokuja kwa Yesu there was nothing of him.
kulikuwa hakuna kitu ndani ya Yesu ambacho ni cha uovu.
Yaani shetani alikuwa akienda kwa Yesu,
Imagine this, when the devil went to Jesus,
hakuna simbo yoyote ndani ya Yesu ya shetani. Kwa hiyo hana kitu cha kukishikilia na kusema huyu ni wangu.
and there's nothing in Jesus that belonged to the devil, and so the devil couldn't hold on to anything to say this is mine.
Na wewe ulipookoka, Mungu alikupa uwezo wa kufanyika mwana.
Now you being saved, God had given you an ability to become a son.
Wewe haukujifanya mwana, yeye ndo alikupa umwana.
You didn't just make yourself a son of God. God decided that you were going to be his child.
Huo umwana unakusaidia wewe kutembea maisha ya kumpendeza yeye.
You being a child of God should be able to make you walk in a life that pleases him.
Lakini usipokuwa makini na umwana,
But if you're not careful with that sonship,
nasikia napewa mfano wa watoto wa wafalme. Let's say the England.
I'm being given an example of the children of the royalty. For example, England.
Wanapotembea wanajua kama sisi ni watoto wa
Family. As they're walking around, they know we are children from the royal family.
kuna watu hawawaoi,
There are some people that they will never marry.
na ukiforce kuoa wanauawa
And if you're forced to marry that person, you'll be killed.
kwa kifo cha kutatanisha.
In a death that is kind of unexplainable.
Hata ukija kusema nimempa mimba mtu bahati mbaya,
Even if you come and say, oh, I got them pregnant accidentally,
wanaua mama na yule mtoto.
they will kill the mother and the child.
Kwa sababu ya nini?
Because of what?
Loyalty
Because of the loyalty.
is very serious.
Yes, ma'am.
Mungu amefananisha yeye ni mfalme
God has compared himself as the king, and you are a child of him.
na wewe ni mwana. Ukielewa hicho, kuna vitu utakuwa mwangalifu kutokana na uwana wa Mungu.
Once you understand that concept, there are things that you will be very careful because you are a child of God.
Lakini kuna vitu tunavi-entertain
But there are some things that we entertain
and then we lie to ourselves.
and lie na kujidanganya sisi wenyewe.
You don't know about tomorrow, and I don't know about tomorrow.
Haujui kuhusu kesho yako, na mimi sijui kuhusu kesho.
Don't don't entertain things God wants you to let them go.
Usikubali kuvikubalia vitu ambavyo Mungu anataka uviachane navyo.
Ni adui yako mkubwa maishani.
That is the biggest enemy in your life.
Tumeelewa eh?
Do we understand each other? You understand?
Tutakwenda kumwomba Mungu.
We're going to pray.
Kuna aina nyingi za nuru sitaziongea, lakini kuna aina halisi ya Mungu.
And so we're going to pray unto the Lord. There are different types of lights. I'm not going to talk about them today, but there's a specific type of light.
Kuna jinsi ambavyo Mungu inaibidi ajifunue kwako ili umjue Mungu wa kweli, ili wakimuelezea Mungu ambaye sio wa kweli na mtu ambaye anasema ni mtumishi lakini anamdescribe Mungu sio wa kweli, unajua kwamba huyu sio Mungu wa kweli, kwa maana nuru halisi ninaijua.
So there's a way that we're going to pray and ask God to reveal himself to you so that you may know the true God. So that when you go in front of a person who calls themselves a servant of God and they're speaking of the God that is not the true God, you will be able to tell that this is not a true God that they're talking about, because you have experience and you know the true God.
Kwa hiyo tuendelee, tutaomba leo
And so we're going to pray today, but we should continue
kumuomba Mungu wa kweli ajifunue kwetu.
to ask the true God to reveal himself unto us.
Hallelujah. Do you know Mungu wa kweli akifunuliwa kwako?
Hallelujah. Do you know when you experience the true God, or the true God reveals himself to you?
Nikiwa na mume
When I have a husband,
akaniambia Mungu ambaye ni strange God,
and then my husband tells me about a strange God,
naweza nisijibu, lakini moyoni mwangu najua huyu kind ya Mungu sitakufuata.
I might not say anything out of my mouth, but I know in my heart the type of God he's talking about, I'm not going to go with. Jesus.
Wengi ambao hamjaishi maisha ya, namalizia, maisha ya uorphan,
A lot of you who have not lived the life of an orphan,
hamwezi kujua tulioishi maisha ya uyatima tunavyomwangalia Mungu.
you will never understand those kids who've experienced the life of being an orphan, how they look unto God.
Ukisikia mtu anasema huwezi kuishi bila mimi, unasikia hasira.
When you hear somebody say, you cannot live without me, you feel angry.
Unajiambia, were you there 30 years that I live? Miaka 30 niliyoishi bila kunyonya maziwa ya mama, nikawa nakunywa maziwa ya ng'ombe. Alafu wewe unasema ya kwamba
You ask, you get so angry and so stirred up because you will say, were you there 30 years? For the 30 years that I was never, I didn't even suck my mother's breast or drink my mother's milk. I ended up drinking cow's milk,
na nimekuwa
and I'm grown, and I'm no more.
and I have right mind.
Niko na akili sawa sawa.
Kwa hiyo usipojivika hali ya kujua maisha yako yanamtegemea Mungu, utapata shida mbeleni kufuata Mungu.
And so if you don't clothe yourself with the reality that your life depends on God, you are going to have difficulty following God.
Community ikikuacha unafikiri Mungu amekuacha.
When the community leaves you, you think God has left you.
Mashande. Watu wakikuacha unafikiri Mungu amekuacha. Hey.
When people leave you, you think God has left you.
Mume akikuacha unafikiri Mungu amekuacha.
When your husband leaves you, you think God has left you.
Watoto wakikuacha unafikiri Mungu amekuacha.
When your children leave, you think God has left you.
Lakini yule aliyetembea na wewe mande ya shamba,
But the God that has walked with you
sema wewe wengine hawakuwa na wewe.
in a place where nobody was with you,
Nachemka.
hallelujah.
Mungu aliyekupa vitu ambavyo hukufikiri utakuwa navyo.
The God who gave you things that you never knew that you would have,
Alikupa visa pale ambapo wengine hawakukusemea.
he gave you a visa when other people say nothing about you.
Walio qualify walikosa visa, lakini wewe hukukosa visa.
Those who qualified didn't get the visa, but you got the visa.
Niliingia kwenye visa kuomba visa
I went into the visa office to ask for visa
nikiwa na mtoto wa 5 months.
when I had a 5-month-old baby.
Na watu wanajua Marekani huwezi kuingia na mtoto.
And everybody knows you can't come to America with a little child.
Na kila mtu alisema siwezi kuingia.
But the person said, you can't come in.
Lakini miaka miwili iliyopita somebody prophesied from England,
But 2 years prior, somebody prophesied from England that God has said, I will take you to America, my son.
I will take you to America and you serve me in that land and I will make you an American.
Na utanitumikia kwenye hiyo nchi. Na nitakufanya uwe Marekani.
Hallelujah, somebody.
Haya, Jesus.
Because the word of God was in the ground.
Kwa sababu neno la Mungu lilikuwepo pale.
Lazima liote.
It has to grow.
Aliyetengeneza udongo ni nani?
He who made the soil, who is it?
Karabasande lebohosa. Kwa hiyo Biblia inasema
And so the Bible says,
Usipojua kumtegemea Mungu.
If you don't know, if you don't learn how to depend on God, fully depend on God,
In America,
hapa Marekani, when you go to the hospital,
ukienda hospitali, huna ndugu wa kuletea chakula asubuhi, mchana, jioni.
you don't have family or relative to bring you food morning, afternoon, and evening.
Wanakuja kukuona, unaendeleaje?
They come to see you, oh, how are you doing?
Everybody need to know your business.
Kila mtu anataka kujua mambo yako, siri zako.
Hapa ni Ulaya.
This is America.
Unaishi maisha yako kwa akili zako zote ziko kichwani.
You live your life with the full, complete mind.
Ukifika hospitali wakisema hali yako haieleweki, unakuwa umesha saini kabisa. In case nikicheck in mbinguni inakuwaje duniani?
And once you get to the hospital and they tell you something is wrong with you, you already signed just in case I die, what's going to happen?
Unajua hivyo vitu tunavichukuliaga juu.
You know, we take lightly those things.
Unaweza ukawa unaishi Marekani, wewe unawaza si wa Tanzania wananiwaza nini, si wa Kenya wananiwaza nini, sijui nyumbani wananiangaliaje. Unajua nyumbani, forget about nyumbani right now.
You live in America, but you're thinking, oh, I don't know how the Kenyans look at me, how the people at home are looking at me.
We don't live with nobody in Tanzania right now. As about me, my kids, and my life.
Hallelujah.
Do you hear me what I'm saying?
Yeah. My God, my Jesus.
Kama hautajali kiroho chako,
If you're not going to be careful with your spiritual life,
unaamka siku moja wamekuchukua msukule.
you wake up one morning and they've taken you to be a zombie.
Watu wanafikiri ulikufa, kumbe ulichukuliwa.
People think you died, but you're just taken as a zombie.
Sijui unanisikia?
Are you hearing me, people of God?
Lazima uijali roho yako.
You have to be mindful and careful with your soul.
Useme siku nitakufa, lazima roho yangu iwe imetoka kikweli kweli na ninaenda kunakoeleweka.
You have to be careful. You have to be careful so that you know for sure the day I die, my spirit will come out for real and I will go into a place where it's understandable, that is heaven.
Siku ya mazuri furahi,
On the days of the good days, be happy, rejoice.
na siku ya mabaya fikiri.
On the day of evil, think or ponder about it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakwenda kumwomba Mungu dakika chache kuhusu nuru ya kweli katika maisha yetu.
We're going to pray right now about the true light of God in our lives.
Si mnaona umuhimu wa kuomba true light, eh?
You see how important it is to pray for this true light of God. My Jesus.
Hebu imagine shetani alikuwa anataka kumdeceive Yesu.
Now imagine the devil wanted to deceive Jesus.
Anamwambia Yesu imeandikwa.
He's telling the devil is telling Jesus, it is written.
Anamwambia neno.
He tells Jesus the word,
Anafikiri kama Yesu hana nuru ya ile neno.
and he's thinking that Jesus doesn't have the light of that word.
When you have the light of the word of God,
Ukiwa na nuru ya neno la Mungu,
anaweza kaja big preacher with everything and wealthy.
the big preacher can come to you.
And you don't have nothing but you have the word of God.
Hallelujah. Na wewe huna kitu lakini una neno la Mungu tu.
Ukamsikiliza.
And you listen to that preacher.
Ukasema this is a strange gospel.
Na ukasema hii ni injili ya ajabu, sio yenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go into pray because the pastor Donis is the preacher of today.
Naomba tuende kuomba kwa sababu Pastor Donis ndio atakuwa mhubiri wetu.
I feel fire in my bones.
Nasikia moto kwenye mwili wangu.
Hallelujah. Nasikia moto kwenye uti wangu wa mgongo.
My Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God.
Jesus.
My God. Have everything, wealthy and money and everything, but don't lose God.
Hallelujah. Unaweza ukawa na kila kitu, tajiri, pesa, lakini usipoteze Mungu.
Telling you, don't lose God. Don't lose God. Don't lose God.
Usipoteze Mungu.
Don't lose God.
Haya na masia.
In my life, nakwambia afadhali nipate nyumba chumba kimoja.
Hey, Rabasha.
Lakini nikisema Father in the name of Jesus, angels wananisurround.
Hey, Rabasia.
Nikisema Father in the name of Jesus, Harabashana Masanda.
Come on, come on. Hey, Rabasha.
Father in the name of Jesus, anakuja.
Come on.
Father in the name of Jesus, analinda watoto wangu.
Yes, Lord.
Father in the name of Jesus, keep my husband.
Yes, ma'am.
Father in the name of Jesus.
Hey, Rabasia. Katika jina la Yesu.
Usiyawaze matatizo uliyokuwa nayo leo, yashaandikwa siku ya mabaya.
Don't think too much about the problems you have today.
Unaweza kuwa huko kwenye siku ya mabaya, lakini siku ya mazuri inakuja.
They are already been taken care of. Hallelujah.
Haleluya! Kwa maana zote zinakwenda pamoja ili mwanadamu amwogope Mungu.
Yes, Lord.
Haleluya!
Hallelujah. Praise Him.
Haleluya!
Thank you, Lord. Hallelujah.
Mara nyingi tukipata siku ya mabaya, tunafikiri kila siku itakuwa ni siku ya mabaya.
A lot of times when we experience evil days, we think every day is going to be an evil day, a day of evil.
Hata wanaokucheka wanafikiri utakaa kwenye siku ya mabaya kila siku.
Even the people that laugh at you, they think you stay on those days of evil every day.
Hapana, hapana.
No.
Anatupenda.
He loves us.
Sisi ni wa thamani.
We are valuable to him.
Jesus died.
Yesu alikufa.
Hakuna dini ambayo mkubwa alikufa au mwokozi alikufa
There's no religion that the Savior died
akaenda hell.
and they went to hell.
Bongo yao kuuza bongo, dini zote sitaki mjinga wa trouble, lakini watuambie nani alikufa akaenda akarudia.
They're liars. In all the religions, who told you who died and came back? Hallelujah. Jesus.
Ndio maana hakuna dini
That's why there's no religion.
unapokuwa in life and death
When you're in the middle of life and death, they can pull you out.
wanaweza kukutoa, isipokuwa yule ambaye alikwenda kuzimu anaweza kukupull from hell, akasema come out, because I hold the keys of heaven and earth and hell.
And the only one who can do it is the one that went to hell and will pull you out. Hallelujah. Hey, Jesus.
So how deep down you gonna go and Jesus hawezi kukutoa?
How deep down can you go if Jesus can bring you out?
Anasema kuzimu anaweza kaweka kitanda na mtu asimbabaishe,
He says in hell he can put a bed and no one can touch it.
akalala vizuri na akalamuka.
And he will sleep beautifully and wake up.
Have confidence in your God.
Hallelujah.
Have confidence in your God. Hallelujah.
Ujiamini na Mungu wako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
I feel the anointing.
Yes, ma'am.
I feel the anointing. Ah, yeah.
Hallelujah.
Hallelujah. The anointing of God. Haijalishi watu ni wachache kiasi gani.
The anointing of God doesn't matter how many people, how few people are.
Inajali the heart.
It cares about the heart.
Inajali the heart.
Yes, ma'am.
Inajali pure heart.
It cares about a pure heart.
Inajali moyo mnyenyekevu. Inajali moyo uliopondeka.
It cares about the heart that is, it doesn't look at education.
Haangalii education. Haangalii qualifications.
It doesn't look at qualification.
Anaangalia the heart that depend on him.
It looks at the heart.
The heart that love him.
Moyo unaomtegemea. Moyo unaompenda yeye.
The heart that is ready to do anything for him. Hallelujah.
Moyo ambao unaweza kufanya chochote kwa ajili yake.
Anything. Akikwambia nenda kulia utaenda. Hata kama wengine hawaelewi kwa nini unaenda kulia.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata kama familia haielewi unakoelekea.
Even if the family doesn't understand where you're going, they will eventually.
They will wajifanyisha.
They just act it up.
Nakwambia hivi, they will.
Oh, they will get it.
Hallelujah. Nasema they will.
Hallelujah. They will get it.
Ora bashanda. Wale ambao ni wabaya watakapojaribu
Those who are evil, the day they try to send diseases and sicknesses,
kutuma magonjwa alafu yanazuiliwa, kutuma maneno ya kukucurse alafu yanarudi, kutuma kifo alafu kinarudi.
to send you cursing words and they go back to them. They're sending death and then it goes back to them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutuma wenda wazimu alafu wenda wazimu haukai na wewe.
To send mental sicknesses and the mental sickness goes back.
Haya. Wanasubiri uchanganyikiwe na uchanganyikiwe.
They are waiting for you to go crazy, but you don't go crazy.
Wanasubiri udipotiwe lakini udipotiwe.
They are waiting for you to be deported, but you're not deported.
Wanasubiri watu wakuache lakini hawakuachi.
They are waiting for people to leave you, but they don't leave you.
Wanasubiri ndoa yako iharibike.
They are waiting for your marriage to go wrong.
Haya, nani alikupa?
Oh yes.
Have confidence in God.
Uwe muamini Mungu wako.
Jesus aliambia wanafunzi wake, have faith. Have faith in God, because Jesus knew God. Yuko mmoja na Mungu.
Aha.
Alipokuwa anawaambia have faith in God, alikuwa anajua the ability of God, the strength of God, the power of God, the amazement of God, the greatness of God.
Yes, ma'am. Come on. Yes, ma'am. Hallelujah.
Have faith in God today.
Hallelujah. Uwe na imani na Mungu wako leo. Weka imani yako kwa Mungu wako.
Atakupeleka mbali.
He will take you far.
Usihangaike na mabaya.
Don't worry about the evil stuff.
Yatakuja na yataondoka.
The evil or the hard days will come and they will pass.
Hallelujah.
Hallelujah.
Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwema kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, uliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, uliyekufa ukaenda kuzimu, ukachukua funguo za kuzimu na mauti.
Stand up so we can pray. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo. Nakutukuza Baba yangu. Hakika wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Baba
Anasema kwa by stripes we are healed. I say by your stripes we are healed. Kwa maana hiyo hakuna atakayeondoka hapa ni mgonjwa, kwa sababu by your stripes we are healed. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako sasa.
kwa jina la Yesu ndio kwa maisha yetu. Ndio Bwana
Roho Bwana tutembelee, Roho Bwana tusaidie, Roho Bwana, weka makao ndani yetu. Tunaomba utakaso asubuhi ya leo, utuoshe na kututakasa kwa damu yako, utusamehe dhambi zetu, utusamehe makosa yetu. Tunatubu kila dhambi na kila uovu na kila uasi na kila ubaya wa makusudi na wa bahati mbaya, katika jina la Yesu Kristo. Maneno yako yanasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunalitia jina lako sasa. Mtakatifu, mtakatifu, usisahau watoto wetu. Unapotusaidia wasaidie na watoto. Unapojifunua kwetu, jifunue kwa watoto. Umenifundisha ya kwamba kuna aina nyingi za nuru, ukaniambia wewe ni nuru ya ulimwengu.
Katika jina la Yesu.
Haleluya! Wewe ni nuru ya ulimwengu. You are the light of the world. Hiyo inaonyesha kwamba duniani kuna giza, duniani kuna giza. Oh, rabashaterebosa eramanderebokorababosa yekandoroboshakatayande rakadebezogadabaraterebosa yeketerebokorababambarakotiande rakanderebosatantereboria sokotonderebekitiandereba sorobokora shekerebosa kaya makaterebande rekanderebosa katabarosa lakandaraboria babaseke sherebe robondarabaseke. Let your light shine upon our lives. Let your light shine upon our marriages. Let your light shine upon our children. Oh, your light shine upon our ministries. Thank you for the anointing. Thank you for the power. Rabosha. You have given us power to walk right, to talk right. In the name of Jesus. Father, we give you praise. Father, we honor you today. We bow down before you, our God and our King. Master Jesus. Aya, Shereba, Yeta. Yeremandere Bekusaba. Yerabana Mantala Koriamosa. Sheketelebe Korababase. Inamandele Korababashe. Remove the spirit of heaviness. Give us the spirit of praise in the name of Jesus. And triumphant in the name of Jesus. Oba yetelebe sobrayande rakosa. Telebe rakunde lebe karababosa gadaboya. Malekusa bakatena kaya. Selebe koramanta. Elemento. I'm telling you, if you open your mouth, the Spirit of God will touch you. Nobody needs to lay hands on you. The Spirit of God, the wrath of God will come upon you. Shekeparosa. Sherebela mande de bekatoya. Sande de bekatonte de marina yande. Rekada bagada sekera bosaya. Randorobo rebantara bagadeza bagadoya. Setelebera bokora bababase. Yede mande de bekatonde. Seketere barabakonta yanda rabasia. Sherebera bokoria mande de bosakaya. Leketende de bekuza bagatonte de mai. Zekuta, zekuta nakaya. Zalite le mande le kito losaya. In the name of Jesus, fill them with the Holy Ghost. In the name of Jesus, let the fire of God, the fire of God, the fire of the Holy Ghost, the real fire, Rekasha, Rekawandele Bosakaraba, the fire of the Holy Ghost, in the name of Jesus. Sakabalele, Emanele, Selete, Katoya, Zalinde, Lebekita, La Kanta, La Karia, Zagarabande, Rebekanda, Rababosa, Zandarabakunta, Rabase. In the name of Jesus. Kutoka kwenye nywele zako mpaka kwenye unyayo. Sasa, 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 nguvu ishuke. Ashatamande, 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 setela, setela mande leba setela.
Shakita la mande la basite. Kutunte le mante le monente. Lantika la lanta la katila. Katila katinte le ba. Lekite le makute le makataya. Katile. Katile. Katile mande. Katile mande. Katile mande le masika la tile. Katile mande. Katile mande le bosho. Katile kalende le masile. Selende le matile. Yelenta la matile. Salite la matile. Sita la matile. Sokopayande le basia. Yetele mandele kita la katalantelele. Lentelele katalale telele talala. Telamande la matile. I'm your father. Eshama. Yetela matile. La tela mandeleba. Sia mandele bekuta matile. Shekeparosa mandele bekotaya. Esolamanda la batile. Shanamaya. Glory to your name, Jesus. Receive the glory now. Fire in your bones now. I command the fire of God in your bones. I command the fire of God in your bones. I command the fire of God in your bones. Shama. Shamande. Shamande la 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 la. Sikita la baletela. Sule mandele betinte le boria. Esolobota. Esolobota. Esolobota mandele bosa. Haya rasela bola. Siala la mandeleba. Satile manta la koya. Sikarabosaya. Horabashatala la mande. Greatness. Katosha. Sebrakadase la hasia. Lena mandeliosa. Shelebonda la bakasia. Lalamanta la koriama tele salantia. Latile basula, latile, lataya, latile. The Spirit of the living God, move in this place. Move in this place. Move in this place. Move in this place. Yes, Shamaya. Jesus, the Lion of Judah. Lion of tribe of Judah. Aya. Lion of tribe of Judah. Latile kaseleta la lahela. Ha. Rekashadebaha. Lebrekaduze belanta la koriamosa. Lebrekaduza valande. The breath of God. Arabosha. The breath of God. Rebebesheke. Rashede.
Ribandia setelala yese pamambaye. Malinandia sumunde lebekesia. Mashekelehesia. Mashaka yasitajwe kwako. Selile. Sandobosia. Helabosa. Hina namaseke. Nobody can resist today. Lekite. Losendelebehe. Lendalabakitoya lazelebantoya. In the name of Jesus. Alandelebosaya. Randalabasuka lalabasia. Father, we give you praise. We honor you today. We love you. Rebo shatalalabande. Elalamande lebosaya. Yekorabashanda. I bless you. Hallelujah. Horamashakarabohosa. The fruit of my womb, Harabashe. I bless you with the blessing of the firstborn. In the name of Jesus, receive Rabosha. Receive the portion of my spirit in the name of Jesus, that you will be established in this land. In Jesus' mighty name. Jesus. Jesus.
As we continue to pray, I'm going to invite Benson to come and pray that the word of the Lord we're going to be listening, it will penetrate on the inside of us. The word of the Lord we're going to be listening is going to penetrate on the inside of us. Come, Benson, and pray in the name of Jesus.
I hear the Lord says, kuna watu you're watching me through the Facebook. Come on, Donis, it's okay. Kuna watu mnatuangalia kupitia Facebook Live. And you ask yourself, Father, I ask you, umemwomba Mungu kwamba the anointing that is working right now to come in your room and visit you today. Father, the name of Jesus, I pray for your people today. In the mighty name of Jesus, wherever you are, the Spirit of the living God don't have limits. Roho Mungu hana mipaka. Arabashana masande, rikamande lebosaya, mandelebe kopayande lebosaya. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea kuwekwa huru. Rabashe. Seke parande. In the name of Jesus, atanama yesola. Shetani, toa mikono yako juu ya watu wa Mungu. Shetani, ondoa magonjwa katika jina la Yesu. Ondoa udhaifu kwa damu ya mwana kondoo. Pokeeni uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen.
Hallelujah. Father, we thank you. Lord, we thank you. Before I pray, I just want to share a little bit of God's word. Psalms 66, verse 18. And it says, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. But verily God had heard me. He had attended to the voice of my prayer. And then I'll read 2 Corinthians 6,
Nitasoma Wakorintho wa pili mlango wa 6
verse 16. I'm going to read from 16 to 18. And it says,
kuanzia mstari wa 16 mpaka 18.
and what agreement had the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God. As God had said, I will dwell in them and walk in them. I will be their God and they shall be my people.
Wherefore, come out from among them and be separated, says the Lord, and touch not the unclean things, and I will receive you. And I will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, says the Almighty God. Father, we come before you. In this hour, Lord, we just want to thank you for the precious gift that you gave unto us, O Lord, that you sent your only Son to die on the cross because of our sins, O God. You are the God that sees the hearts of men, O Jehovah Father. Lord, we may lie to others, O King of Glory, but you see our hearts, O Jehovah Father. You see the things that we do in secret, O Jehovah Father. And Lord, you say, O King of Glory, come out of among them, O Jehovah Father. You have called us to be separated from the world, O Jehovah God. Lord, we pray this hour, Lord, we thank you for the blood of Jesus that was shed on Calvary. Father, we plead for mercy. We plead for mercy, Jehovah God. Lord, we plead for mercy, O King of Glory, for each one of us who is in this congregation, O Jehovah Father. We plead the blood of Jesus. Let the blood of Jesus speak for each one of us, O King of Glory. Lord, we say thank you for what you did on Calvary, O God. O King of Glory, you have separated us, O King of Glory. You have spared us, O Jehovah Father, from that which you are supposed to get, O God, as punishment for rebellion, O God. But out of your love, out of your love, you sent your only Son, O God, to die on the cross, and he said it is finished. So, Lord, we come before you, claiming that blood. Let the blood of Christ speak for us, O God. Let the blood of Jesus speak for us, O God. O King of Glory, any sins, iniquities, and transgressions that, Lord, we are still harboring in our hearts right now, we let go, Jehovah Father, and we welcome your Spirit. We welcome your Holy Spirit to move in a mighty way, Jehovah Father. That, Lord, as the one is getting ready to be prepared, oh Father, that, Lord, you shall touch us. We shall leave this place not the same. We shall leave this place change, oh God. Lord, show us your light. Show us your light, O King of Glory. Show us your light, O Jehovah Father, that, Lord, we may abide in your word in these times of craziness, oh God, in these times of uncertainty, oh Father. We want to believe that, Lord, that Ashokanama, Ropontantekina, Ruskitunkante, Ropantetunataya, Rukupekituchisikaya, Rosikata, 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 Lipratuntekenuya, Sirungikatunate, Elpatuntatenika, Rokoskitanto, Remekukanae, Elusiembe Kumpatana, Lukukatikatai Katoa, Oh, Lemekutata, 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 Ilapusika Tutata, Roshekenemetwa, Robosekenutaya, Robosekenutaya, Losikanuate Tushaya. Oh Lord, we thank you. We thank you for your presence. We thank you for your Holy Spirit. We thank you for the company of innumerable angels that are surrounding this place, oh Father. Show yourself, oh God. Let us feel your presence. Let us know that, Lord, you are in this world. You are Matukumana. Ombie mekumbia kita tunanete. El Peruta la Paradoa. Rako seketenge. Oh, we come before you, Father. We thank you, Jehovah. We thank you, oh Lord. We thank you for what you've done. We thank you, King of Glory. Oh, we thank you, Father. We thank you, Jehovah. We cannot thank you enough for all that you are doing. For all that you are doing. Thank you, Father, because you have marked us, oh God. Thank you, Father, because you have marked each one of your sons and daughters, oh Jehovah, Father. In spite of everything that is going on, your children, oh God, your children, oh God, your children, oh God, will see your hand, oh King of Glory. Oh, yes, Otunata, Likuta Kinetu Walabantu, Zambra Beku Bakita Rubosha, Ariabosa Kataita, Elemekunta Tete, Hallelujah. Father, we thank you. We bless you, O God, because there is none like you. O King of glory, let your hand be upon each one of your children, O God. In spite of the uncertainties, O King of glory, let your children know that you got them in the palms of your hand. It doesn't matter what will happen, oh Father. Lord, you will always protect your own. You will always protect your own. You will always protect your own. And they will see the salvation of the Lord. And they will know that God, the same God, the same God, the same God is doing it right now. Father, I thank you. God bless you. In the mighty name of Jesus, I pray.